Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wa taslim, biidhnillahi ta'ala, kama kawaida yetu tumekutana kwenye kipindi ambacho kimebeba unwani fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo biidhnillahi ta'ala tukiwa mwezi 9 katika mwezi mtukufu wa mwezi 19 katika mwezi wa Ramadhani, tutazungumzia matukio ambayo yalijitokeza katika mwezi 19. Kumi la kwanza tumelimaliza, tunamaliza kumi la pili. Fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo, siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi 19 na matukio yake. Na biidhnillahi taala tutakuletea matukio ambayo itakuwa ni mazito, ambayo yamechukua nafasi kubwa sana katika siku yetu ya leo. Ndugu yangu mtazamaji, usiache kufuatilia channel yetu ya Kishki TV ambayo imekuwa ni sababu ya kuweza kukurushia kipindi hichi ambacho kipindi cha kipekee. Mwezi 19 siku kama ya leo ndio siku ya furaha ya mwezi 19, ndiyo anazaliwa mwanawachuoni bingwa Al-Allama maarufu Al-Alusi rahimahullahu ta'ala. Fi tasi ashara min Ramadhan, mwezi 19 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ilikuwa ni mwaka 1272 Hijiria. Ulida Allama Al-Iraq Al-Adib, alizaliwa bingwa mwanawachuoni wa Iraq Al-Muhaddithu, tena ni mtu wa hadithi, manake al-muhaddith, manake ni muhadithi huyo Mahmud Shukri Al-Alusi, huyo Mahmud Shukri Al-Alusi. Na Alusi nisba libaladi Alusi, na hii Alusi ni nisba ya sehemu ambayo inaitwa Alusi, kama vile kusema mimi hapa Salim Qasim Qahtani Mnyenjani, naona nisba ila kijiji ambacho kinachoitwa Mnyenjani, karibu kilomita kadhaa na jiji la Tanga. Na asema huwa ahad ulama ahli sunna fi al-Iraq, ni moja katika wale ambao ni vinara katika wanawachuoni wa kisunna nchini Iraq. Alizaliwa siku kama ya leo ya tarehe 19 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa min almutamakkinina bimanhaji salaf au min almutamassikin bimanhaji salaf, na ilikuwa ndio yule ambaye ameshika vizuri manhaji ya salafu salih waja wema. Wa min ahadi shakhsiyati albariza, ni katika wale watu ambao walikuwa wakinyoshewa vidole kwamba huyu ni katika watu wakubwa fi alami alarabi walislami. Wa kana hubbu li talabi alilmi, alikuwa kule kupenda elimu ulikuwa tangu utoto wake. Al-Alusi mwanachuoni mkubwa ambaye tunamzungumza leo, asha Al-Alusi hayata baina at-tadrisi wat-talif, maisha yake Alusi huyu mwanachuoni yalikuwa ni katika mambo mawili, kusoma na kusomesha, rahimahullahu rahmatan wasia. Na alikuwa bingwa katika mambo mbalimbali, lakini tutaje baadhi ya wanafunzi wake. Unajua wakati mwingine ukitajiwa baadhi ya wanafunzi wa mtu utamjua kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani. Katika baadhi ya wanafunzi wake wakubwa ni Ali ibn Hussein Al-Kuthi. Vile vile katika baadhi ya wanafunzi wake wakubwa ni Rashid Hassan Al-Kurdi. Vile vile katika wanafunzi wake wakubwa ni Abdul Latif, na vile vile katika wanafunzi wakubwa Muhammad bin Nafi Al-Masrafi. Idadi ya wanafunzi hawa inawezekana na kutajia tu kuonesha kwamba alikuwa ndani ya ulimwengu wa Kiislamu kuna watu amewaathiri, kuna safu ameitengeneza na wao akaweza kutengeneza baadhi ya watu waliofuata. Baadhi ya juhudi ambazo aliziacha Al-Alusi rahmatullah alayhi, kiumbe aliozaliwa siku kama ya leo, aliondoka akaacha athari kubwa sana. Mimi sikuficha ndugu yangu mtazamaji, ndani ya vitabu nikiingia nikisema qala Al-Alusi huwa nakuwa makini sana, bali wakati mwingine natafuta karatasi niandike. Ana maneno ya mazito ya ajabu, hasa ukikutana na khilafu. Ukikumbana na khilafu Basi ukimtafuta Alusi akitia maneno yake, si maneno ya kupita pita, ni maneno inawezekana kwamba atakupa njia ya kupita katika tofauti zile. Min muallafati, katika baadhi ya athari alizoziacha katika vitu alivyoviandika, ma jalla alayhi alquran mimma yu'dad alhayatu aljadida, faslu alkhitab fi sharh masail aljahiliya. Kuna kitabu amekiandika kakipa jina Faslu alkhitab fi sharh masail aljahiliya lilimam Muhammad bin Abdul Wahhab. Kitabu Imam Abdul Wahhab kaandika masail aljahiliya, yeye akaja akakisherehesha akasema Faslu alkhitab fi sharh masail aljahiliya. Vile vile ana kitabu amekipa jina Bulughul Arb fi ahwali al-Arab. Vile vile ana risala fi dima, kuna aldharair alshi'riya, kuna almisk aladhfar fi rijal alqarn althani ashar walthalith ashar, ana ghayatul amani fi raddi ala nabhani. Ana vitabu vingi sana ambavyo ameweza kuviandika, na tarikhu Baghdadi ambao ameweza kuiandika, tarikhu masajid Baghdadi wa athariha, tarikhi ya Baghdadi, historia na athari, tarikhi ya misikiti ya Baghdadi na athari zake, kitabu kizuri sana. Ana uqubati al-arab fil jahiliya, yani kabla ya Uislamu kulikuwa na mahakama ya Makureishi, ilikuwa na adhabu. Je, ni adhabu gani? Kaandika kitabu hicho na vitabu mbalimbali ambavyo ameviandika. Lakini mwana wa chuoni huyu alizaliwa siku kama ya leo na akaacha athari kubwa sana. Ndugu yangu mtazamaji, tukiingia katika tukio la mwisho katika, kwa sababu wakati unanikimbia sana, siku kama ya leo ndio taasisi Jamiatu Zaituna fi 19 min Ramadhan, mwezi 19 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku kama ya leo ndiyo iliasisiwa jamia inaitwa Jamia Zaitun, jamia kongwe. Jamia ilikuwa ikitikisa dunia na ilikuwa ina kunlia tano au fakati tano. Hizo ilikuwa ndizo ambayo imeanzia Jamia Zaituna. Jamia nzuri, ilijengwa kwa gharama kubwa, lakini siku kama ya leo ndiyo ilionekana kwamba ianzishwe Jamia Zaituna. Nao ilikuwa ni mwaka 1375 Hijiria, ambao ni muwafik na tarehe 30 katika mwezi wa Aprili, ambao ni sawa mwaka 1956. Sio zamani sana, lakini pia sio karibu, mwaka 1956 ndiyo imeasisiwa Jamia Zaituna. Asdarat alhukuma at-Tunisia, yani tazama serikali ya Tunisia ikatoa karari kwamba ianzishwe jamia ambayo tusama Jamia Zaituna, ambayo ni mukhtasa bil ilmi, kwamba iwe imejikita katika fani mbalimbali. Watusama Jamia Zaituna wa asba biha khamsa kulliyati, kawa kuna kullia tano, yani fakati tano zile kubwa. Hii jamia ilikuwa katika jamia zile kongwe, jamia zile kongwe ambazo zilikuwa zinakusudiwa na watu maeneo mbalimbali na ujumbe kuweza kufika katika maeneo tofauti tofauti. Ndugu yangu mtazamaji, katika baadhi ya matukio ambayo nimekukusanyia katika siku yetu ya leo katika mwezi 19 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilikuwa ni tukio la mwanachuoni Al-Allama Al-Alusi na vile vile tukio la Jamiat Zaituna, ndio ambao wamechukua sehemu kubwa sana katika matukio yetu ya leo, na mengine nimeweza kuyaacha kwa sababu haya nafikiri ndio ambayo yanakwendana na roho yangu mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji. Mwanachuoni huyu ameondoka, lakini amebaki. Na mimi nilikuwa katika mtazamo wangu Alusi kwa nikisema labda ni mwanachuoni wa Yamani, yani nikiangalia hivi, lakini wanasema kwamba ni mwanachuoni wa Iraq al-Baghdadi. Ndio utakuta kuna vitu vingi ameviandika vinahusu maeneo yake ambayo ameweza kuyaishi. Ndugu yangu mtazamaji, tuna haja kubwa sana, tutaondoka duniani lakini tuna athari tumeacha. Tuna athari tumeacha, kama ni vitabu tumeandika, lakini tuna athari, kuna watu tumewatengeneza, safu ya mwanzo, safu ya pili, inasabika hao ni watu maalumu uliowajenga kwa sababu ya taaluma yako uliokuwa nayo. Usikubali kuondoka bila ya kuacha athari yoyote. Ndugu yangu mtazamaji, Kipindi hichi ambacho kimebeba anwani siku kama ya leo. Msimuliaji wako wa kipindi hichi mimi ndugu yako Sheikh Salim Qahtani, na nakirusha kipindi hichi kwa ihsani pamoja na tuna udhamini wa Kishki TV. Fuatilia vipindi vyako katika TV yetu hii na biidhnillahi taala utapata mafunzo makubwa. Tuishie hapa, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.